Jina ni Hassan Ahmed. Sasa hapa tuliletwa baada ya kubomolewa makazi yetu huko Kibos Nubian, tuliletwa hapa na County Government of Kisumu. Hapa imekuwa shida since the first time tumeingia, maji imekuwa ikinyesha, mvua inaingia kwa matents as you can see. Alafu pia apart from that, hata mi nimekuwa nikiugua pneumonia since juzi, nimeendea sindano, but for now nashukuru Mungu saizi kiasi. Hapa maisha ni ngumu, as you can see, watoto pia malaria ndio hiyo. You never know, hata in case kukiwa na outbreak ya cholera inaweza kuwa shida sana. So calling even upon the government to assist us, ndio kitu tunaomba sana. Unajua sisi tulikuwa tunakaa nyumbani kwetu, tunakaa tukijua pale ndio nyumbani. Sasa unaona kukodisha tena inakuwa ni ngumu. Sisi tayari tulijua pale ndio nyumbani, mababu wamelelewa pale, wamezaliwa pale. Hii maisha ya kupangisha ilikuwa ni hatujazoea. Sasa sasa hivi tunaona ni it's very hard. Na pia ukiangalia na situation vile iko saizi ni ngumu sana.
Naitwa Asha Hassan Adam, mimi ni Mnubi, nilikuwa naishi Kibos Nubian. Tulibomolewa tukaletwa hapa, na vile tuliletwa hapa nye sahii kwa sahii tuko kwa matenti. Ile vibarua yenye tulikuwa tukifanya hakuna, tumekaa tu. Watoto wanasoma, wamemaliza, lakini hatuna fedha ya kuwapeleka shuleni na wanahitaji kusoma. Mavazi yote wanataka, lakini sahii hatuna namna ya kufanya nini ya kwa vile tunaweza tukazipata.
Walitubombolea, sasa tuko hapo Kunya, na mimi niko na watoto wa ndugu wangu na wangu wenyewe, tuko watoto wa 10, na babangu pia Ahmed Juma ako hapo na brother yangu pia hapa hapa, tuko kwa tent hapa, lakini tuko tuna shida ya mvua, maji inatuingilia, mavitu zetu zote imeharibika na maji, magodoro. Sasa ndio hiyo shida tuko nayo hapa.